Baringo Kusini wamezindua njia mpya ya kuhifadhi nyanya kwa kukausha ili kuongeza maisha kufikia mwaka mmoja. Lengo kuu likiwa ni kukuza usalama wa chakula, kuongeza mapato ya mkulima na kuongeza rafu ya maisha. Elpina Nyambu na mengi zaidi.
6, 8.
Wakulima huko Ngenyin, Baringo Kusini wameanza njia mpya ya kusindika nyanya kwa kukausha ili kuongeza maisha ya rafu hadi mwaka mmoja. Lengo kuu likiwa katika kukuza viwango vya chakula toshelevu, kuongeza mapato ya mkulima na kufanya mazao kudumu pasi kuharibika. Njia hiyo mpya ikiwa ya kwanza nchini iliyoanzishwa na Wizara ya Kilimo na serikali ya Italia kupitia Sema Kenya, imeona mpango wa majaribio ukizinduliwa ili kuhakikisha kuwa wakulima hawapati hasara wakati wa mavuno makubwa, kwani nyanya ni mazao yanayoharibika haraka. Njia hiyo mpya inayojumuisha uvunaji wa nyanya kisha kugawanywa kwa nusu mbili na hatimaye chumvi kunyunyuziwa kabla ya kukaushwa kwa siku 4 hadi 5, hupakiwa ili kuuzwa kwa hoteli za Kiitaliano sawia na maduka makuu kwa shilingi 500. Kulingana na Enrico Nereli, mratibu wa mradi huo, lengo kuu la mradi huo ni kukuza usalama wa chakula, kuongeza mapato ya mkulima na kuongeza maisha rafuni.
And we decided to do something related to the processing, because it's something that is not talking with the counties. It's something that all the projects are related to the food security, something like that. We need something, they need something more, no, for food security. And this is a very easy way to process one, in this case the tomato, but we can process several things with the same way, like eggplants and so on, to preserve it and to increase the income of the farmers. This is the aim, no, of the project, and also the pilot project, pilot actions that we are doing here.
Wycliffe Amarati kutoka Wizara ya Kilimo anasema hii ni sehemu ya ajenda kuu 4 za kuwafikia chakula toshelevu. Aliongeza kuwa usindikaji wa nyanya unafanywa ili kuwaonya wakulima wakati wa mavuno mengi ambapo nyanya huwa na bei ya chini sokoni. Aligundua kuwa kupitia njia hii mkulima anaweza kuchukua hadi kiasi cha shilingi milioni 1 kwa hekta moja.
Is going to give an alternative to farmers who get frustrated during the peak production. There are a lot of losses, and when there's a lot of overproduction in tomatoes, you find that the prices tend to go low. So they can process these sun-dried tomatoes. It can stay for a period of 1 year, and therefore it's likely to increase even production.
Uzuri yake ni vile ikiiva hii mambo ya preservative ya kutumia chumvi inatufanya sasa hatuwezi fanya wastage. Tunaokota karibu nyanya yote tukiikata na kukausha ili tupate kuuza baadaye market inapofika.
Mbinu za kuhifadhi vyakula nchini ni muhimu hasa wakati ambapo mavuno yanadumu maghalani bila kupata wanunuzi. Elpina Nyambo, Runinga ya KU.